Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa sifa zote njema na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ni furaha kubwa kuweza kuungana na ndugu zangu katika usiku huu wa leo tukikumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu angependa tuyafanye ili tuyatekeleze. Hakuna jambo ambalo ni kubwa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kama mja kuwa na hamu na kufanya bidii kumridhisha Mola wake na kutafuta radhi za Allah ndio msingi wa kila kheri, na kutafuta radhi za wanadamu huku ukimkosea Mwenyezi Mungu ni shari kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika kitabu chake kwamba amewaahidi waja wake wema ambao wanaomridhisha kwamba watapata pepo yake. Qala jalla fi ula, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Allah amewaahidi waumini wake kwa waume pepo yake iliyokuwa na mito inayopita chini ya majumba, na watakuwa ni wenye kudumu katika hiyo neema, na watapata majumba mazuri katika jannati adn. Wa ridwanu min Allahi akbar, na kupata radhi za Allah ndo kubwa zaidi hata kuliko hiyo janna. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndo kufaulu pakubwa, kwamba umepata pepo ya Allah na umepata radhi zake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tupate pepo yake na tujalie tupate radhi zake.
Amin. Amin.
Kwa hakika huko ndo kufaulu pakubwa. Je, mwajua ya kwamba katika neema kubwa ya janna ni kwamba Allah atazungumza na nyinyi na kuwabashiria kwamba muna radhi zake? Walillahi almathalu al'a. Una mzazi na mzazi wako wampenda na wamhudumia, maradhi yakamzidi, ikafika wakati ya yeye kukuaga na aanze safari yake ya akhera, huku roho inapomtoka akushika mkono akamwambia, mwanangu, una radhi zangu, mwanangu, una radhi zangu. Utasikiaje jamani? Utasikiaje?
Furaha kubwa.
Furaha ajabu, wallahi, furaha ajabu. Wewe ni bora kuliko mtu aliyepewa milioni 100. Hasa tukiingia janna, Allah ana hamu ya kutufurahisha na kuturidhisha kila wakati, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba tukiingia janna, na Allah tujalie tuingie sote,
Amin.
inna Allah tabaraka wa taala yaqulu li ahli al-janna, Mwenyezi Mungu aliyetukuka atawaeleza na kuambia wale ambao waliomo ndani ya janna, atawaambia ya ahla aljanna, ya ahla aljanna, ya laha min ni'ma. Yani Allah yakuita enyi watu wa janna, enyi watu wa janna, na nyinyi mko ndani ya pepo, mko kwa neema, mwasikia mwaitwa, na mwenye kuwaita ni Allah, si mwingine.
Jalla jalaluhu.
Kisha fayaqulun, Watu wa janna wafurahi kwamba Allah yuwazungumzisha. Unajua miaka nenda miaka rudi, sisi tuswali. Tukiswali sisi ndio tuzungumza na Allah, lakini tukiingia janna Allah atatuzungumzisha sisi. Ya ahla aljanna fayaqulun labbaika rabbana wa sa'daik, tumekuitikia Mola wetu mlezi wetu. Kisha Allah yuwauliza watu wa janna waliokuwa na neema tofauti tofauti, hal raditum, mumeridhia? Hal raditum, mumeridhia neema niliyowapatia, mazuri niliyoandalia, mumeridhia? Are you happy? Kuna kitu mwataka? Fayaqulun, watasema wama lana la nardha, kwa nini ya Rabbi tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umetupatia yale ambayo hujapatia waja wake na waja wako na viumbe vako. Fayaqul, Allah atawaambia ana u'tikum afdal min dhalik, kuna makubwa zaidi na bora zaidi nitawapatia kuliko janna. Qalu ya Rabb wa ayu shay'in afdal min dhalik, kitu gani bora kuliko janna ambayo uliyotupatia? Fayaqul, Allah atawaambia uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, nawapatia radhi zangu na baada ya leo sitawahi kuwakasirikia. Kupata radhi ya Allah ni bora kuliko janna. Kupata radhi ya Allah ni bora kuliko janna. Ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kutaja neema za peponi, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allahi akbar, wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Na Rasul atueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu atawaambia baada ya kuwaneemesha, atawaambia ana u'tikum afdal min dhalik, nitawapatia zaidi ya yale mliyotaka, zaidi ya yale mliopewa. Qalu ya rabbi wa ayu shay'in afdal min dhalik, gani kubwa zaidi ya hapa, lipi la ziada waweza kutupa? Ushatupa kila kitu. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atawaambia uhillu alaykum ridwani, uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, nawapatia radhi zangu na sitawahi kuwakasirikia baada ya leo. Watu wa janna watafurahi kupita kiasi, bali watafurahi zaidi ya hiyo janna waliopewa. Watukufu wa Islamu, waumini hufanya bidii kutafuta radhi za Allah, kwa sababu ukimridhisha Mwenyezi Mungu hapa duniani na wewe utapata kheri, na Allah pia atakuridhisha na utapata radhi zake. Je, nyinyi mwaona ni kitu kidogo tunapoombea masahaba wanapotajwa kwa majina twasema radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake? Mwafikiri ni kitu kidogo? Walifanya nini hawa mpaka wakapata radhi za Allah? Walifanya mengi sana mpaka Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwaridhia. Na masahaba ridwanullahi alaihim katika daraja na utukufu wako katika level tofauti tofauti. Wanaongoza wa kwanza ni wanne, hao ndo level ya juu, al-Khulafa ar-Rashidin, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Wanaofuata ni ashara al-mubashirina bil janna, wakiongezeka hao wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Zubair, Talha, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida, Saad na Sa'id. 10 wametimia. Level inayofuata baada hapo ni Ahlul Badr, waliokuwa Kuwa ni waliokuwa katika vita vya Badr. Kwa ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa na Jibril, nyinyi ni kina nani ambao mnawatukuza zaidi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia waliohudhuria vita vya Badr wana heshima. Basi Jibril akaambia, na sisi wale malaika waliohudhuria vita vya Badr ndio wana daraja zaidi baina malaika wote, wanaheshimika. Kwa hivyo ulama wakasema level ya kwanza ni khulafa ar-rashidin, level ya pili ni ashara al-mubashirin, level ya tatu ni ahli al-badr, kisha inayofuata ni ahli bai'at ar-ridwan, wale ambao walihudhuria bai'a tahta ash-shajara. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Hasa tunapoambia masahaba radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, si kitu kidogo jamani, ni kitu kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba waumini wana hamu ya kumridhisha Allah, tukianza na mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu hamu yao si kumridhisha Allah, hamu yao ni kuridhisha waja wa Allah, hamu yao ni kuwaridhisha wanadamu hata kama watamkosea Mwenyezi Mungu. Allah tuepushe na hayo. Bali wako tayari kuapa kwa uongo ili kuwaridhisha nyinyi, lakini wasimridhishe Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu imani yao iko chini, bali imani imepotea kiasi cha kuwa hana shida kumkosea Mwenyezi Mungu madamu atakuridhisha wewe. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asema yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanaapa kwa jina Allah ili kuwaridhisha nyinyi. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Tauba, hawa wanaapa kuwaridhisha nyinyi, wako tayari kuapa kwa uongo ili wakufurahisheni. Hawaoni uzito kumkosea Mwenyezi Mungu, hawaoni uzito kutumia jina la Mwenyezi Mungu kwa uongo, mradi wewe utaridhia. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanaapa kwa jina ya Allah ili wawaridhishe nyinyi, bali wanaapa kwa uongo. Lakini Allah asema wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, anayestahiki kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watangulizeni wao. Lakini hii ndo sifa ya munafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hiyo. Watukufu wa waumini, ikiwa hii ndo hali ya wale ambao wanaomridhisha mwanadamu, je, hawa ambao wanaomridhisha Mwenyezi Mungu sifa zao ni vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kuna waumini na wanadamu hamu yao kubwa ni kumridhisha Allah. Tuanze na mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa na fursa ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Allah asema wakallama Allahu Musa taklima, amezungumza na Musa bila pazia. Na alipozungumza na Nabillahi Musa, Nabillahi Musa alikuwa yuenjoy kuzungumza na Allah, alikuwa akifurahishwa kuzungumza na Allah kiasi cha kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu amemwambia njoo wakati fulani, atakuja kabla wakati. Allah atamuuliza wama ajalaka an qaumika ya Musa, nini kilichokufanya wewe waache watu wako uje mbio kabla muda, kabla wakati? Jawabu asema waajiltu ilaika rabbi litarda, waajiltu ilaika rabbi litarda, ya Rabbi, nimekuja mapema ili nikuridhishe wewe, ili nikufurahishe wewe. Kuna waumini, hii ndo nembo ya maisha yao. Atafanya mambo haraka na mapema, lengo lake ni kumridhisha Allah. Atakuja swala msikitini kabla wakati, mbona enda mapema?
Waajiltu ilaika rabbi litarda, ya Rabbi, nimekuja mapema nikuridhishe. Sadaqa, nani atatoa? Mi inshallah nipatieni wiki nitatoa hiyo pesa. Kabla sijafika wiki, siku mbili ashaleta. Ah, si ulisema wiki? Ah, nimepata pesa imeingia, wacha nitangulize kabla sijatanguliza nyingine. Kwa nini? Waajiltu ilaika rabbi litarda. Amepata pesa kidogo, wacha niende haji. Ambe wewe bado mdogo, bado anza maisha saizi, wewe ishi kidogo, invest sana sana. Asema la, waajiltu ilaika rabbi litarda, madamu Allah nineemesha, wacha niende sasa. Waajiltu ilaika rabbi litarda, ya Rabbi, nimefanya haraka upesi ili nikuridhishe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo.
Amin.
Hii haikuwa hali ya Nabillahi Ibrahim, hali ya Nabillahi Musa peke yake, kadhalika ilikuwa hali ya Nabillahi Suleiman. Alikuwa akitamani afanye khairi ambayo itakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Allah asema akinukuu maneno ya Nabillahi Suleiman katika Suratul Naml, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Wa aslih li katika Suratul Ahqaf. Asema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Rabbi, e Mola wangu mlezi wangu, auzi'ni an ashkur, nijalie nipate sifa ya kushukuru kwa yale ulionineemesha, wa ala walidayya, na kwa ile neema ulionineemesha wazazi wangu, wa na'mala salihan tardah, na nijalie nifanye amali ambazo zinakuridhisha wewe. Hamu ya mitume ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuachwa nyuma na yeye. Alikuwa na hamu ya kumridhisha Mola wake katika kila hali, kama ilivyokuja katika kisa cha mtoto wake Ibrahim. Na tunajua ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alineemeshwa na akapewa watoto wa kike kwa kiume, na Mwenyezi Mungu hutoa watoto na wengine hupewa watoto wa kike peke yake, wengine hupewa watoto wa kiume peke yake, wengine huchanganyishiwa wa kike na wa kiume, wengine huachwa hawapewi watoto. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Hii ndo hali ya watu wanapotafuta watoto. Kuna wale ambao waliopewa watoto wa kike peke yake, na kulikuwa na mitume ambao waliopewa watoto wa kike peke yake. Nabillahi Lut alayhi salam, watoto wake wote walikuwa ni wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na kuna wengine walipewa watoto wa kiume peke yake, hawakupewa watoto wa kike. Na hii ndio ilikuwa hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Au yuzawijuhu dhukranan wa inatha, na kuna wale ambao waliochanganyishiwa wakapewa kike na wa kiume, ndo hali ya Nabillahi Adam na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waj'alu man yasha'u aqima, na kuna wengine Mwenyezi Mungu huwajalia wasipate watoto. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, na mtu halaumii kwa nini hakupata mtoto kwa miaka mingi. Wewe umeoa ama umeolewa, mbona hujapata? Kazi ya Mungu, kazi ya Allah. Tena Allah neno aliyotumia yahab, yeye ndo mwenye kutunuku. Kwa hivyo mtu asitie aibu kwamba hajapata mtoto. Hasa katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliingia katika kundi au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, aliyechanganyishiwa kike na wa kiume, akatunukiwa watoto wa saba, wanne wa kike na watatu wa kiume. Sita katika hao wa saba walikuwa wamezaliwa na mke mmoja, na huu mdogo kabisa wa kiume alizaliwa na mke mwingine. Sita walikuwa tumbo moja, mama moja baba moja.
Wakiongozwa na binti mkubwa Zainab. Kisha kando na Zainab kuna Ruqayya, kuna Umm Kulthum na kuna Fatima. Katika vijana watoto wa kiume waliozaliwa na Umm al-Mu'minin Khadija ni Qasim, ndio maana Rasul alikuwa akiitwa Abal Qasim, babake Qasim. Na pia Abdullah, na Abdullah alipewa laqab, alijulikana kama Abdullah At-Tahir kwa sababu alizaliwa baada ya mtume kuwa mtume. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpata Abdullah baada ya kuchaguliwa kuwa mtume, ndio maana akaitwa Abdullah At-Tahir. Na pia akapata kando na vijana wawili na wasichana wanne wa kike, akapata mtoto wa kiume kupitia Maria al-Qibtiyya, akamtolea Ibrahim. Ibrahim huyu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipompata alifurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu watoto wote wa mtume walikufa, aliwazika kabla hajafa yeye, isipokuwa mmoja aliyebakia, Fatima binti Rasulillah. Na huyo Fatima aliishi miezi 6 baada ya mtume kufa, na yeye pia akafa, hakumaliza mwaka. Lakini watoto wa mtume wote walimtangulia. Hasa mmoja katika wale hawa watoto watano wa sita waliomtangulia ni kijana mdogo alijulikana kama Ibrahim, na mamake ni Maria al-Qibtiyya, na alizaliwa katika mji wa Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpata huyu mtoto akiwa na umri wa miaka 60. Alifurahi mno sana. Miaka mingi hujapata mtoto, wake wengi uko naye, Allah akakujalia ukapata kijana ukiwa na umri wa miaka 60. Fariha nabii sallallahu alaihi wasallam, alifurahi mno salawatu rabbi wasalamu alaihi. Bali akasema, nilimeruzukiwa mtoto leo na Mwenyezi Mungu, amenitunuku. Na huu mtoto wa kiume samaituhu bismi abi Ibrahim, nimemwita kwa jina la babangu Ibrahim. Na huyu mtoto wa kiume alipofika umri wa kuanza kutembea na kutambaa na kuanza kukimbia kimbia, Allah jalla jalaluhu alikadiria kwamba huyu mtoto atakufa. Ikiwa amekaa katika hali hiyo pamoja na masahaba, akajiwa mbio, salamu zimetoka kutoka Maria al-Qibtiyya, na mamake alikuwa Maria al-Qibtiyya kutoka Masri, ametoka Masri. Tena alikuwa Qibti, alikuwa Mkristo akasilimu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekaa na huyu mtoto afurahi, akienda kumwona, akicheza naye. Hali ikawa imekuwa mbaya katika afya yake, na akawa yuko katika hali ya sakaratul maut. Akaletewa salamu, mwanao hali yake si nzuri, njoo umwahi. Mbio Rasul akaenda pamoja na masahaba, na alikuwa naye siku hiyo si mwingine ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Rasul sallallahu alayhi wasallam aona malakal maut ashakuja na roho yatolewa. Na vitu viwili vikiisha hapa duniani huwezi kumzuia malakal maut, kazi yake atafanya. Jambo la kwanza, wakati wako ukiisha. Jambo la pili, riziki yako ikiisha. Hasa wakati wa Ibrahim imeisha, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Jambo la pili, riziki yake imeisha, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqa. Kama ile riziki Allah alimwandikia Ibrahim imeisha, nani mwingine akumwandikia isipokuwa kando na Razzaq? Hakuna mwingine. Hasa hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amembeba mwanawe na yoona roho yatoka mpaka mwisho akawa ni mwenye kutoa pumzi zake za mwisho. Ar-Rasul atokwa na machozi, atokwa na machozi, atokwa na machozi. Ni baba, mwanawe alimpenda. Katika hali kama hiyo, Abdurrahman ibn Auf amuona, ya Rasulullah, kwani huridhii amri ya Mwenyezi Mungu? Ambia la hasha, mimi naridhia, lakini si mimi pia ni mzazi. Ni rahma iko katika nyoyo ya kila mzazi anapoona mtoto wake yaumia na anapoona mtoto ameenda, kwa sababu ni matarajio ya kila mzazi ya kwamba yeye atazikwa na mwanawe, wala yeye si kumzika mwanawe. Ni matarajio ya kila mzazi ya kwamba atazikwa yeye na mtoto wake, wala si yeye kumzika mtoto wake. Akatokwa na machozi, Akawa ni mwenye kusema maneno haya, innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdhi rabbana wa inna lifiraqika ya Ibrahima lamahzunun. Asema innal aina latadma, na machozi yanayotoka na bubujiko na machozi kutoka macho yangu. Wa innal qalba la yahzan, na moyo wangu una huzuni ajabu, lakini ulimi wangu wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, ya Rabb, lakini mimi sitasema wala sitanena wala sitatamka ila yale ambayo yanayokuridhisha wewe. Wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na wewe Ibrahim, kutuacha sisi hapa duniani yanitia huzuni. Matarajio yangu ni kwamba mtoto atanizika, si kumzika mtoto wangu, lakini mimi sitasema isipokuwa namridhisha Allah. Hali nzito kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yafikiria ni maneno gani nitakayosema atakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Hamu ya mitume ilikuwa ni kumridhisha Allah, na kumridhisha Mwenyezi Mungu unapopata pigo ama habari yenye kushtua ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa 'indahu kulla shay'in bi ajalin musamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi tumemilikiwa na Mwenyezi Mungu na sisi sote tutamrudia, si Ibrahim peke yake, hata mimi na wewe pia tutamrudia Allah, na sote ni wamiliki, mwenye kutumiliki ni Allah. Sasa haya maneno Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyasema na kuyanena akisema, wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, sitasema wala sitanena katika hali hii nzito, natokwa na machozi, roho yangu, moyo wangu na huzuni katika moyo wangu, lakini sitafanya ila yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah ala kulli hal. Ewe Mola, nakusifu wewe katika kila hali, nakusifu wewe. Hasa ulama wanasema yatakikana mtu hamu yake kubwa hiyo ni kumridhisha Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kumridhisha Mwenyezi Mungu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah dua akisema, wa as'aluka min al-amali ma tarda, e Mola, nakuomba unijalie nifanye vitendo ambavyo vitakuridhisha wewe. Watukufu waumini, kumridhisha Mwenyezi Mungu ni ghaya na ni jambo ambalo analikusudia kila mmoja anayempenda Mwenyezi Mungu na kila mmoja ambaye alikuwa na imani, tofauti na wale ambao wasiokuwa na imani, tofauti ya munafiqin, hamu yao ni kuridhisha watu hata kama watamkosea Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, Allah uliza, nani aliyekuwa bora katika hawa wawili? Yule ambaye aliyetafuta radhi za Allah ama yule ambaye aliyepatwa na hasira na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu? Kati ya hawa wawili nani ndio bora? Lakini jawabu mtajijazia nyinyi wenyewe. Very obvious. Allah asema, afaman ittaba'a ridwana Allah kaman baa bisakhatin min Allah, wako sawa? Wako sawa wale ambao waliotafuta radhi za Allah na wale ambao waliopatwa na ghadhabu na hasira ya Allah? Je, wako sawa? Wallahi hawako sawa, hawako sawa. Kuna watu ambao watakaokutana na Allah siku ya Kiyama, wakisimama mbele yake Mwenyezi Mungu atawaridhia. Watakutana na Allah ili hali Mwenyezi Mungu amewaridhia, akiwaambia malaika wake, mchukueni mwingizeni peponi. Na kuna watu watakutana na Allah siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu amewakasirikia, na Allah atawauliza, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ukifanya hivi, hata yashtaddu ghadabu arrahman, mpaka Arrahman atakuwa ni mwenye kuwa na hasira kali.
Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika, ya malaikati khudhu, mchukueni huyu, mtieni ndani ya adhabu yangu. Faqad ishtadda ghadabi ala man qalla hayauhu minni, hasira yangu iko juu kwa huyu ambaye alikuwa hanionei mimi haya alipokuwa duniani. Kila mmoja alimjali isipokuwa mimi. Siku nzito hiyo, Mwenyezi Mungu atusalishie. Na katika watu ambao walikuwa na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kando na mitume wake alikuwa ni masahaba ridwanullahi alayhi. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tatoa kisa kimoja kwa sababu ya wakati. Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardhahu ni sahabi ambaye aliyeishi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, kwa dhiki na faraja, hakumwacha, na alitumia uwezo wake kwa kila njia kuhudumia Waislamu na Uislamu. Angalieni, alitumia hali yake na uwezo wake wote kuhudumia Uislamu pamoja na Uislamu. Ikitokezea jambo ambayo itakayopatia nguvu Uislamu, alikuwa mbele. Ikitokezea fursa kuwahudumia Waislamu, yuko mstari wa mbele. Na Allah amemsifu Abu Bakar katika Qur'ani, hamu yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa alipokuwa ni mwenye kumwona Bilal radhiallahu anhu akiteswa na akipigwa na akiumizwa, aenda kuwanunua, ambia huu ni mtumwa, nipatie mimi, niuzie mimi. Akimnunua Bilal akamwambia, hasa Bilal, uko chini yangu wewe, sasa si mtumwa tena, wewe ni hur, nenda. Akitafuta Waislamu wanyonge akiwanusuru, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala mtaja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil-usra wama li ahadin min ni'matin 'indahu tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Alipokuwa akitoa mali alikuwa akifanya kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa ajili yake peke yake, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Na Allah asema huyu Abu Bakar, huyu Abu Bakar, wala sawfa yarda, tutamridhisha na tutamfurahisha. Ya Allah, ya Allah, Allah hatoa ahadi, Abu Bakar nitamridhisha, nitamfurahisha. Watukufu wa Islamu, na wewe pia usitoke duniani ila umepata radhi za Allah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man faraqa ad-dunya ala ikhlasin lillahi wahda la sharika lah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah faraqaha wallahu anhu radin. Yule ambaye atakayefariki hapa duniani vitendo vyake alikuwa akimkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, na amepukana na kila aina ya ushirikina, na ametoka duniani ili hali amesimamisha swala zake vizuri, na ametoa zaka ambayo Allah amemwajibishia, faraqaha, basi amefariki hii dunia na kuachana na hii dunia, wallahu anhu radhin, na Allah amemridhia. Allahumma ja'alna minhu ya Rabb.
Amin.
Watukufu wa Islamu, ni yepi ambayo tuweza kuyafanya ili kumridhisha Mwenyezi Mungu? Hadithi hii imekusanya mambo mangapi? Matatu au mambo manne, afwan. Jambo la kwanza, al-ikhlasu lillah, Wamkusudia Mwenyezi Mungu katika jambo lako lote. Jambo la pili, uepukana na kila aina ya ushirikina. Jambo la tatu, wasimamisha swala. Jambo la nne, ikiwa Allah amekupa mali watoa zaka. Amali ngapi hizi? Na si hizi peke yake. Katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia upate radhi zake ni uwe na sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa in tashkuru yardahu lakum, ikiwa mtamshukuru Mwenyezi Mungu atawaridhia. Sifa ya shukrani inakufungulia milango ya kheri, kando na Allah kukuongezea na kukuzidishia kama alivyosema, la in shakartum la azidannakum. Basi unapomshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa chanzo cha Allah kukuridhia, kwa ushahidi wa Qur'ani katika sura Zumar, wa in tashkuru yardahu lakum in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ikiwa mtamkufuru Mwenyezi Mungu nyote, Mwenyezi Mungu hawahitaji. Wa in tashkuru, lakini ikiwa mtamshukuru basi mtapata radhi za Allah, yardahu lakum. Ulama wakasema katika sifa ambazo lazima tujipambe nazo ili tupate radhi za Allah, basi kuwa na sifa ya shukrani, hata iwe ni kitu kidogo, hata kama ni tama ya maji umepiga ama ni chakula umekula, tonge moja umekula, mshukuru Allah, utapata radhi zake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadahu au fayahmada 'alayha au yashrabu sharbata fayahmadahu 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala yuaridhia pindi mja wake anapokula chakula tonge au anapokunywa tone la maji akamhimidi Allah, Allah yuaridhia unapomshukuru, wapata radhi zake. Kwa hivyo ulama wakasema katika sababu ya watu kupata radhi za Allah ni mtu awe na sifa ya kuwa yeye yumshukuru Allah. Katika amali nyingine ambayo tukifanya itakuwa sababu ya Allah kuturidhia ni mtu kutotosheka na swala za faradhi, bali yaongeze swala za sunna. Hizi swala za sunna, rukuu kwa nyingi na sujud kwa wingi, ni sababu ya Allah kukuridhia. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ndipo ulama wakasema katika chanzo cha Allah kukuridhia ni umrukuu, uwe ni mwenye kurukuu sana na uwe ni mwenye kumsujudia Allah sana. Sisi tunapofanya rukuu au tunapomsujudia Mwenyezi Mungu kwa siku tuna faradhi mara 17. Lazima ufanye sujud na lazima ufanye rukuu, kwa sababu kwa siku tuswali rakaa 17 za faradhi, 2 fajr, 4 dhuhur, ngapi hizo? 6, sio? Taib, 4 asr, ngapi hizo? 10. 3 magharibi, ngapi hizo? Isha tuswali 4, ngapi hizo? 17. Sasa wewe usitosheke na kumsujudia Mwenyezi Mungu mara 17 peke yake, ongeza. Na usitosheke kufanya rukuu 17, ongeza, kwa sababu Allah alipoeleza sifa za wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Amali nyingine ambalo Mwenyezi Mungu wapenda itatusaidia tupate radhi za Allah ni pindi unapofunga saumu za faradhi, saumu za sunna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, abdi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtighaa mardati was-sawmu li wa ana ajzi bih. Asema kwamba, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Qudsi, kwamba Mwenyezi Mungu asema, abdi, mja wangu, Taraka shahwatahu, ameacha shahwa yake. Shahwa ni mtu kumwingilia mke wake na matamanio na maduna dhalika. Ameacha shahwa yake, ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, ibtighaa mardhati, akitafuta radhi zangu. Wasaumu li, basi hiyo saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndo najua nitakapomlipa. Ulama wakasema anayekuwa na tabia ya kufunga lakini kwa ajili ya Allah, basi huyo atapata radhi zake. Katika mambo ambayo yatakayokusaidia kupata radhi za Allah ni kuangalia, ni kuzungumza maneno mazuri na watu, yenye kinywa chako na ulimi wako utamke maneno mazuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'u Allahu biha darajat. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mja wa Allah aweza kutamka neno na neno hilo likamridhisha Mwenyezi Mungu, neno peke yake, na neno hilo ni la kumridhisha Mwenyezi Mungu, la yulqi laha bal, bali yeye hakutilia maanani wala hakuona kwamba neno hili litamfikisha mbali, lakini neno hilo lina thamani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Yarfa'uhu Allahu biha darajat, kwa ajili ya tamko neno hilo linakuwa sababu ya Allah kumpatia daraja za juu katika janna, kwa neno moja tu alilonena. Sasa ulama wakasema alkalimatu tayyib, alkalimatu tayyib. Tumesema hakuna jambo muhimu duniani na akhera kama kupata radhi za Allah. Duniani ni sababu ya wewe Allah kukufungulia milango ya khair, na mitume Mwenyezi Mungu walikuwa katika mstari wa mbele kumridhisha Mwenyezi Mungu, na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu alikuwa katika mstari wa mbele. Tukaeleza kupata radhi za Allah si muhimu peke yake duniani, pia kesho akhera. Na kupata radhi za Allah ni bora kuliko janna. Wengine labda walikuwa hawajui hili ama litawashtua, lakini kupata radhi za Allah ni muhimu kuliko janna. Ndio maana Allah aliwaambia watu wa peponi, je, nisiwapatie kilichokuwa bora zaidi? Wakauliza, kuna lipi zaidi au kuna lipi la ziada? Akaambia, uhillu alaikum ridwan. Mwenyezi Mungu atujalie tufike huko.
Amin.
Tukaeleza sababu za mtu kupata radhi za Allah ni mtu kufanya jambo ikhlas, la pili kuepukana na ushirikina, la tatu kusimamisha swala, la nne katika hiyo swala kukithirisha swala za sunna, rukuu na sujudu kwa wingi, kisha kutoa zaka, kisha kufunga. Ngapi hizo? Sita. Sita. Kisha pia tukasema uwe na sifa ya shukrani, wa in tashkuru yardahu lakum. Kisha tukasema alkalima tayyiba, mtu kuzungumza maneno mazuri. Katika sababu nyingine ya kupata radhi za Allah ni kumtaja Allah kwa wingi. Sababu ya tisa ni kumtaja Allah kwa wingi. Allah asema, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Ulama wakasema kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabih na kumhimidi, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, asubuhi, jioni, jua linapochomoka, jua linaposhuka na usiku, inakuwa sababu ya kupata radhi za Allah. Na hii si tasbihi peke yake na kumhimidi Allah, ni kila aina dhikri umuman, lakini katika aya hii imetajwa fasabbih bihamdi. Fasabbih bihamdi, utasema subhanallahi wa bihamdi. Hii ni amali ya tisa. Kumalizia, anayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi awaridhishe wazee wake wawili, aridhishe mamake, amridhishe mamake na amridhishe babake kadri ya uwezo wako, hasatan ikiwa ni mambo ambayo hayavunji amri ya Mwenyezi Mungu. Madamu kila anachotaka mzazi humkosei Mwenyezi Mungu, mfanyie.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Na hadithi imepokewa, ridha Allah ma'a ridha walidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi ya wazazi. Ukitaka njia fupi ya kupata radhi za Allah, tafuta radhi za wazee wake wawili. Huku kuwaridhisha itakufungulia mlango mkubwa mpaka Allah atakuridhia. Namwomba Allah tujalie tupate radhi za wazee wetu wawili, lakini bisharti huje kwamba humkosei Mwenyezi Mungu, usimtii huku amkosea Mwenyezi Mungu, la, hapo itakuwa upate radhi za Allah. Lakini kilichosalia ama yote yaliyobakia, madamu mzazi anachotaka haimkosei, hajamkosea Mwenyezi Mungu, wewe fanya, wewe fanya. Madamu kile anachotaka mzazi huvuki mipaka ya Allah, mfanyie. Madamu mzazi utamridhia, ataridhia ukimfanyia jambo na hilo jambo hukosei waja wa Allah, fanya. Sijui kama tuelewana. Hii ni shortcut kumridhisha mzazi wako, na hii ni njia ya wewe kupata radhi za nani? Radhi za Allah. Hapo itakuwa tumeeleza baadhi ya njia ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nukta muhimu ambalo lazima niligusie. Saa zingine waweza kupata mtihani, wataka kumridhisha Allah, lakini wale ambao uliokuwa nao hawataridhia. Challenge. Je, umridhishe hawa ama uwaridhishe hawa uliokuwa nao ama umridhishe Mwenyezi Mungu? Kuna watu wako tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini mitihani inawapata. Na je, watu wangu? Jambo la kwanza mtu atakana fahamu, hakuna mtu atakayetanguliza radhi za Allah hata kama watu watakimkasirikia, ila Mwenyezi Mungu atajalia mwishowe wale waje kumridhia, kwa sababu nyoyo za watu iko katika mikono ya nani? Allah jalla jalaluhu. Na hakuna mtu ambaye atakayeamua kuwaridhisha watu na huku amemkosea Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu atajalia kwamba wale ambao waliowaridhisha watakuja kumkasirikia, kwa sababu nyoyo iko katika mikono ya nani? Allah. Na wanadamu huwezi kuwaridhisha kila siku. Maisha yako lazima uwe na ushujaa wa kusema no, sitaki, hapana, halifanyiki. Na hivi ndio alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yafanya da'wa, Quraish walikuja kwake akamwambia, wataka mali, tutakusanya mali kutoka kila mmoja tukupatie wewe, uwe ndio mwenye mali zaidi kutoshinda. Wataka cheo, tutakufanya mfalme wetu. Wataka mwanamke, tutakupatia wanawake bora zaidi katika, hata kama hawako hapa. Wewe ni mgonjwa, wataka matibabu, kama madaktari wa Maka hawakutoshi, tutaenda kutafuta madaktari hata nje ya Maka. Sema utakacho tutakupa, lakini wacha kuzungumza juu ya masanamu yetu. Akamwambia, sikizeni, wallahi lau mtaeka jua kwa mkono wangu wa kulia na mwezi kwa mkono wangu wa kushoto, mkaniambie niliache hili jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu, wallahi siwachi. Mna lingine? Hakuna. Nendeni. Walikuja wakasema, Rasul akaacha wazungumze wanachotaka, akauliza, mshamaliza? Mshamaliza. Mnalolitaka haliwezekani, mimi kuacha kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na wanadamu ukisema utawaridhisha mpaka lini? Kuna kaida ulama wanatufundisha kuhusiana na mtu ambaye anayefanya bidii kuridhisha watu. Wasema nani ajua? Ridha nnas ghayatun la tudrak. Sheikh yajua ridha nnas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo hautawahi kuwafikisha, hautawahi kufikia. Haliwezekani kwamba kila mtu akuridhia, haiwezekani. Hakuna aliyekuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alishindwa kuwaridhisha watu wote, kwa sababu watu wengine walitaka waache kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu tulifahamu. Huwezi kuridhisha watu wote.
Allah amekuumba ya kwamba wewe ni mtu mmoja na huwezi kutosheleza watu wote na huwezi kuridhisha kila mtu. Ni vizuri wewe ujue uwezo wako, na uzuri ujue kipawa chako, ujue nguvu yako na ujue mipaka yako. Hili ni siliwezi. Na lazima ujue pia kwamba unapomridhisha mwanadamu basi isikuwe huku wamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini ukiweza kukusanya mawili, wamridhisha Mwenyezi Mungu, wamridhisha mwanadamu, na hapo hapo wamridhisha Mwenyezi Mungu, nurun ala nurun ala nur. Lakini ikiwa imegongana, je, huku nimridhishe Allah ama nimridhishe mke wangu, mtoto wangu, mzazi wangu, familia yangu, jirani yangu, kiongozi wangu, na huku kumridhisha Allah? Tanguliza kumridhisha Allah hata kama hawa watakukasirikia. Hayo ndio ningependa kuyamalizia nayo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.